Sasa hivi tunaendelea na zoezi letu la uhakiki wa vyama vya siasa ambao tumelianza tangu tarehe 17 mwezi wa tatu. Sasa hivi tunatembelea ofisi za vyama vya siasa zilizopo makao makuu ya nchi Dodoma, na leo tupo katika ofisi ya chama cha wakulima AFP, African Farmers Party. Tumetembelea ofisi yao ndogo ya makao makuu hapa Dodoma. Tunawapongeza sana AFP kwa kuwa na ofisi ndogo za makao makuu hapa Dodoma, ingawa hata ruzuku ya serikali hawapati. Kwa kweli huu ni mfano mzuri. Wameitikia wito mzuri sana wa Mheshimiwa Rais wa serikali kuhamia Dodoma, na tunaviasa vyama vingine ambavyo havina ofisi ndogo za makao makuu Dodoma kufanya hivyo. Ukizingatia kuna vyama vya siasa ambavyo vinapata ruzuku ya serikali, tunategemea viwe na ofisi bora na nzuri zaidi hapa Dodoma, kwa sababu uwezo huo wanao. Kimsingi ukiangalia pale Dar es Salaam vyama vya siasa viliweka ofisi kwa sababu kulikuwa na shughuli za kiserikali pale zilikuwepo. Ina maana makao makuu ya shughuli za serikali na nchi yalikuwa Dar es Salaam. Sasa makao makuu ya shughuli za serikali yapo hapa makao makuu Dodoma. Kwa muhamie Dodoma kama mlivyokwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo tunatoa wito kwa chama cha siasa chochote ambao hakina ofisi ndogo ya makao makuu hapa Dodoma kifanye hivyo. Pia tuna hili swala la corona ambayo kwa kweli ni ugonjwa mbaya sana huu wa homa ya mapafu. Kwa hiyo tunaviasa vyama vya siasa viunge mkono matamko na juhudi za serikali ya kupambana na kusambaa kwa virusi vya corona. Na sasa hivi kuna vyama vingine kwa mfano vinajiandaa na kufanya mikutano mikuu ya kitaifa ya uchaguzi wa viongozi wao. Kwa hiyo tunaomba hili jambo walizingatie sana. Kama wanaona kabisa kabisa katika kufanya mkutano watasababisha mikusanyiko, basi waepuke kufanya mikutano, waiahirishe mpaka hapo serikali itakapotoa maelekezo mengineyo, kwa sababu mikusanyiko mpaka sasa hivi imekatazwa ili kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona.